Kama Jubilee itaweza kushika Bungoma kupitia kwa Lusaka na Eugene Wamalwa na Hang'ati, nyinyi ndio wengi na sisi tutasimama na baba. Sawa sawa. Haya, pinduka twende. Sawa sawa.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hapa katika eneo hili la Bungoma. Tuko katika kaunti ya Bungoma na Moses Wetangula ambaye ndiye seneta wa eneo hili amezungumza na kusema na kuonyesha kutamaushwa kwake na jinsi ambavyo kulikuwa na waandamanaji katika mji huu wa Bungoma na wakaweza basi kuwa wenye kuhangaishwa na maafisa wa polisi. Kama wanavyosema ni kwamba kuna mmoja ambaye aliweza kupigwa risasi na kufariki. Hata hivyo lakini tukiangazia upande huu mwingine tunaona kwamba maandamano hayo yanaanza, wa maafisa wa polisi upande mmoja na waandamanaji upande mwingine, wakijaribu kusema tu kwamba wametamaushwa na jinsi ambavyo maafisa wa polisi wametumia nguvu katika kuwatawanya waandamanaji katika eneo hili. Na vile vile kabisa tumemwona Wetangula ambaye ndiye seneta wa kaunti hii akisema kwamba atakuwa mwenye kupeleka yale maganda ya polisi ya risasi yani yaweze kufanyiwa uchunguzi ili kubainisha iwapo kweli alipigwa risasi, aliyepigwa risasi alipigwa risasi na maafisa wa polisi. Bado haijabainika iwapo ni nani haswa aliyempiga risasi, lakini kuzungumza tu na yule mkuu wa polisi katika eneo hili ambaye ni Moses Ombati aliweza kusema kwamba upo uwezekano. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika kaunti.
Hassan Mugambi reporting.